Kiniki. Sijawahi kuona mimi kwamba kuna taasisi ya umma ina transfer fedha kwenda kwenye kituo kimojawapo, hazijulikani zinatumika namna gani, zinachukuliwa na nani na kadhalika. The case ya fedha kutoka mamlaka ya bandari makao makuu kwenda Mwanza, bilioni 71 over the last 5 years, bilioni 71. Haijawahi kutokea hiyo, haijawahi. Sijawahi kuona mimi swala lile ambalo limetokea Tanga kwamba anakuja mtu unampa kazi, jana yake kumbe juzi yake amesha saini mkataba wa subcontracting, hatoi taarifa ya subcontracting. Unampa kazi ya more than 100 billion, anaifanya kwa 40 billion, halafu anakunja 65 billion in 2 days, just like that. It has never happened. Na nataka kuamini kwamba iwe contractor ile hela ilikuwa ni yake, sio kwamba ilikuwa imetengenezwa. Sijawahi kuona mimi rais yoyote wa nchi hii toka Nyerere mpaka Kikwete ambaye aliamua yeye tu kupajenga kwao, kupeleka international airport kwao, tena na kuchukua kampuni anayomiliki yeye,
Mbuga za wanyama, mbuga ya wanyama kwao.
na kuchukua kampuni anayomiliki yeye kuipa kazi ya ujenzi wa airport ya kwao, bajeti ya hiyo airport na gharama
Lakini ulimsifia sana alipokuja Kigoma Magufuli kwenye mkutano.
nitaeleza hiyo hiyo is not a problem. Mimi nilikuwa nataka maji kwa watu wangu. I was very clear about that. Yeye alinisifia na mimi nilimsifia, nikune nikukune. I wanted water na yeye anataka kusifiwa.
Shai, wanasiasa au Shai, mwache.
What do I do? Eh? Lakini haya anayoeleza ndio
Jamani, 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 mwacheni Mheshimiwa Zitto aweke mchango wake tafadhali, msimuingilie.
Tutupa time basi na sisi
we, can you imagine?
Hajimi kimsingi
utatupa time ya kumjibu kaka Jimmy.
Naomba nimalize, naomba nimalize,
Eric, jamani, atakayemwingilia Zitto ambaye ni kiongozi tutamshusha tu, tuwe na discipline kidogo.
naomba nimalize. Inawezekanaje rais wa nchi anaamua yeye tu kwamba nitajenga international airport, yani 300, I mean 3 kilometers airport jimboni kwangu, wilayani kwangu. Kampuni inayojenga hiyo airport Mayanga Construction, kampuni yake ambayo yeye anaimiliki, halafu budget ya airport inakwenda mpaka double. Rais gani mlimwona anafanya hivyo? Mwalimu hakufanya hivyo Butiama, Mwinyi hakufanya hivyo Zanzibar, Mkapa hakufanya hivyo Masasi, Kikwete hakufanya hivyo Chalinze. He is the only president who did it. Unawezaje ukasema kwamba haya yasizungumzwe? Na so many someni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali ambao kateuliwa na yeye mwenyewe Magufuli. Angalieni le kiwango cha ubadhirifu ambacho kilifanyika, hakijawahi kutokea. Angalieni role ya TANROADS katika all ubadhirifu. TANROADS unawakuta kwenye kujenga viwanja vya ndege. Watu wa viwanja, mamlaka ya viwanja vya ndege wakanyang'anywa kazi ya kujenga viwanja vya ndege, wajenga TANROADS. TANROADS unawakuta kujenga bwawa la Nyerere. TANROADS unawakuta kwenye kiwanda cha sukari cha Mkulazi. TANROADS ni nani? Ni nani hao? Ni genge tu la wizi. Hapo watu wasiseme, watu ni lazima waseme, watu ni lazima wazungumze. Na mimi sikatai, inawezekana kuna mambo mazuri ambayo rais aliyafanya, Rais Magufuli aliyafanya. Yeye ni mwanadamu, hawezi kuwa kaja kafanya ya hovyo tu. Yapo mazuri, naamini wanaompenda watayasema hayo mazuri, lakini lazima tuseme ukweli. Kipindi chake ndicho kipindi ambacho tumeona Watanzania wakiokotwa kwenye mifuko ya sandarusi, wameuawa. Hatujawahi kuona kitu chochote kile. Ndio kipindi ambacho tumeona utekaji wa watu wa hali ya juu sana. Leo hii mtoto wa Azory Gwanda utamweleza nini kuhusu Magufuli? Na Azory alifanya nini? Kwamba ilikuwa ni lazima apotezwe ili iwe nini? Mtoto wa Ben Saanane utamweleza nini kuhusu Magufuli? Na yeye utasema kama ilikuwa ni lazima apotezwe ili iwe nini? Ili tujenge madaraja au tununue ndege.
Watoto wa Simon Kanguye aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo waseme nini? Baba yao kupotezwa tu, kwamba ilikuwa ni lazima ifanyike. Utasema nini kuhusu watu ambao wametiwa ndani bila sababu, wamedhulumiwa pesa zao, wameharibiwa maisha yao? Utasema nini kuhusu wakulima wa korosho wa Lindi na Mtwara ambao walipelekewa jeshi kupora korosho zao, na mpaka leo tunavyozungumza, someni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, uzalishaji wa korosho umeporomoka by 33%, haujainuka tena toka zile decisions ziliweza kufanyika. Tuliona hapa kampuni tunaambia imetoka Kenya inakuja kununua korosho, ilikuwa utapeli, utapeli mtupu. Wananchi walijipinda wakazalisha tani 313,000 za korosho mwaka ule. Korosho ambazo ziliuzwa ni tani 70,000 tu, zingine zote soko lilikosekana, ikabidi korosho zimwagwe baharini kwa sababu hazikuwa na soko. Na benki ya kilimo ambayo ilipewa mkopo kwa ajili ya kwenda kununua hizo korosho imekuwa ni a loss kwa sababu hawakuweza kupata soko la hizo korosho. Mnaelezaje hii? The economic consequences za maamuzi ambayo Magufuli ameyafanya ni massive, massive, na wataalamu wa uchumi tena independent economic experts wanasema it will take us 10 years kurekebisha makosa ambayo yalifanywa na Magufuli for 5 years. And this is the reality. Lazima tukubali hii reality then to move on kuhakikisha kwamba tunafanya marekebisho katika nchi yetu. Watu ambao wanampenda sana Magufuli ni unajua, zamani huko ilikuwa mfalme akifa wanatafutwa wale watu ambao ndio walikuwa viherehere wa mfalme, wanazikwa naye. Maana mfalme alikuwa yani kama mamwami kule Kigoma, mwami hazikwi peke yake, mwami anazikwa na watu. Kwa hiyo wale watu ambao wanampenda sana Magufuli, so simple, waende Chato wachimbe pembeni pale kaburi, walale na wenyewe, kwa sababu wanampenda sana. Lakini the country has to address this, lazima to speak out about this, lazima tuongelee all the atrocities that has happened in this country. You cannot stop talking about them kama if you want to solve these problems that the problems that we had. Mimi I just wanted to get in sababu ya hayo mambo ambayo alikuwa amezungumza huyo mtu ambaye alikuwa ameongea. Kwa hiyo wanaompenda Magufuli waende Chato wakachimbe pembeni pale walale naye.